It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled by men. 14.
Yes.
You are the light of the world. A city on a hill cannot be hidden. 15. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. 16. In the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Amen.
Hapo maandiko yanatuambia la kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Sisi ndio chumvi ya ulimwengu. Vile ameandika la kwamba sisi ndio barua ya kusomeka mbele ya watu. So kama sisi ndio chumvi ya ulimwengu, na maandiko hapo inasema la kwamba kama chumvi imeisha, ladha yake inatupwa na inakanyagwa na watu. Naye sisi vile tunaamini Mungu wetu, tusiruhusu chumvi iweze kuisha kuwa maisha yetu. Chumvi yetu iweze kuongezeka kila wakati, tuweze kupata ladha kila wakati. Ndio wale ambayo wanayo kuwa nasi wanaonja hiyo na wanapata ladha tamu na wanaendelea kushiba kwa sababu yale ambayo wanakula wanapata ladha. Glory be to God. So ukiwa chumvi ya ulimwengu haustahili kutenda mambo mabaya ya kuleta ukali kwa maisha yako. Glory be to God. Chumvi ni ile inaleta ladha tamu. Chakula unapopika bila chumvi, unaona tula kwamba hiyo chakula sio tamu. Hata kama utaweka ingredients mingi, unaweka vitu vingi kwa hiyo chakula, bila chumvi, na kuambia la kwamba hakuna ladha tamu mahali pale. Glory be to God. So Mungu wetu anatulinganisha na chumvi, anasema la kwamba sisi ndio chumvi ya ulimwengu. Na hiyo inatuonyesha la kwamba tunastahili kutembea vyema na Mwenyezi Mungu. Mambo ya pili anasema la kwamba you are the light of the world.
Yes.
A city on a hill cannot be hidden. You are the light of the world. We are the city on the hill, which means a city that is on the hill, everyone can see it. Hallelujah.
Hallelujah.
So know that you are the city on the hill, and everyone is seeing you. When you have done something wrong, the eyes will be upon you. They will question why you are doing that. They will ask themselves why you are doing this. Glory be to God.
Hallelujah.
Hiyo ndio maana ulimwengu wanasema la kwamba wakiona wale ambayo wameokoka wakitenda jambo mbaya, wanasema la kwamba kwa nini hawa wanafanya hii na hawa ni watu ambayo wameokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Nawaambia la kwamba wale ambayo wameokoka, wameamini Yesu Kristo, hawastahili kujificha, wanastahili kukua juu ili waonekane na watu, kwa sababu sisi ndio chumvi, kwa sababu sisi ndio taa. Wacha ulimwengu waweze kutuona, wapendwa.
Amen.
Glory be to God.
Hallelujah.
Wacha ulimwengu waweze kutuona popote huko ulipo. Wacha ulimwengu waweze kuona, waone nuru ambayo iko ndani yako, waweze kuona la kwamba hakika kuna Mungu uliokuwa mbinguni. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Taa, unapowakisha taa, hauwezi kuweka mwangaza wake chini Haleluya. So hata nasi pia, vile sisi ni nuru, wacha watu wote waweze kutuona wapendwa. Watu ambayo wako karibu na sisi, watu ambayo wako mbali waweze kuona tu mwangaza. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah. Oh, ni city, ni mji ambayo imewekwa juu ya mlima, inaonekana na watu wote. Glory be to God.
Hallelujah.
Ribasakai labandia wazia limai. Glory be to God.
Amen.
Verse 15 inasema la kwamba neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead they put it on its stand and it gives light to everyone in the house. Hallelujah.
Hallelujah.
That light gives light to everyone in the house. Whoever is in that house has to see the light that comes from us. Glory be to God.
Amen.
Be it our children, let our children see the light that is in us. Oh, let the husbands see the light that is in us. Oh, let everyone who is near us see the light that is in us. Glory be to God. Let no one question about our light. Wherever there is a question mark, there is a doubt. People are doubting about your salvation. But I'm telling you, when your salvation is right with God, people will not doubt, but they will come to your light. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
As the scripture said, that people will see you and they will say, let us follow you because we have seen your God. Hallelujah.
Hallelujah.
Ulimwengu imechakaa. Ulimwengu imejawa na dhiki na sarakazi mingi. Lakini nataka kuambia la kwamba kuna the remnant.
Oh yes.
Kuna the remnant, wale ambayo hawajajichafua, wale ambayo wameweka matumaini lao kwa Bwana, wale ambayo wanaweka moyo wao sawa sawa na Bwana.
Oh yes.
Hawa ni watu ambayo wamewekewa nuru wa Bwana. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah. So wapendwa, we are the light of God. Verse 16 inasema, in the same way let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven.
Yes.
Let the world see our light. Let the people, those who are seeing us, see our Father in us and glorify our Father who is at heaven. Hallelujah.
Hallelujah.
This year is a year of light. And this light, let us allow the light shine upon us. As the scripture said unto us, arise and shine, for your light has come. Glory be to God.
Hallelujah.
Our light has come, and we are in the light, and we are the light of the world.
Amen.
And the people who are seeing us this year, they will see the light of God.
Yes.
Hallelujah, hallelujah. Let us stand up and say, this year is our year of light, and everyone who is seeing me will see the light in me and will glorify the Lord our God who is in heaven.
Hallelujah.
In the mighty name of Jesus Christ. Father God, we thank you, oh Father, because you have made us to be the light of the world. Loving God, you have made us to be the salt of the world. In the mighty name of Jesus Christ, we are praying, O King of Glory, that let not the salt that is in us, oh Father, be finished, O King of Glory. Let those who come to us, O Lord, oh Father, feel the saltness in us, oh dear Lord, in the mighty name of Jesus. Loving Father, kama kuna jambo ambayo inaweza kumaliza chumvi ndani yetu, oh God, tunatubu Baba, tunatubu mbele yako, tunaomba Baba Father, twakushukuru kwa sababu sisi ni nuru wa ulimwengu. Wacha wale ambayo wanatuona Baba waone wewe ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Naombea wateule o Jehova ambayo ni Reverend King of Glory, hata kama dunia imechakaa, hata kama dunia imejawa na dhambi, hata kama dhambi zinaongezeka, Baba kuna the remnant. Oh, wale ambayo Baba hawajichafua, oh dear Lord, wale ambayo hawajajichafua Baba, naomba Jehova God, Baba naomba King of Glory, Mungu wetu naomba Baba, oh, laana isiishe kwetu Baba, kabla Yesu Kristo arudi kutuchukua, ili Yesu atakaporudi apate wale ambayo wanabaki, apate wale ambayo wamesimama kidete, oh dear Lord, wakifuata njia yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Mungu wetu Baba, tunaomba ili ombi Jehova Jireh, Baba yetu, vile unanena ya kwamba sisi ndio chumvi ya ulimwengu, na wale chumvi yao imeisha, imetupwa mbali na watu wanakanyaga, watu wanadharau, watu wanatupia mate, watu wanatemea mate, watu wanatapikia, kwa sababu chumvi